Mheshimiwa Rais, viongozi wote mlioko hapa, naomba kwanza kwa heshima niongee kama mbunge, alafu kidogo niongee kama waziri wa kilimo. Kama mbunge wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kututembelea katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, huu mkoa wa Kilimanjaro ni kama mikoa mingine ya wakulima na wafanyakazi, lakini mkoa huu ndio wenye wafanyabiashara wengi sana, takriban kuliko mkoa mwingine wowote hapa nchini. Wanafanya biashara hapa Kilimanjaro, wanafanya biashara katika mikoa yote hapa Tanzania, wanafanya biashara Kenya, Uganda, DRC, ni wawekezaji. Kwa maana hiyo, watu wa Kilimanjaro wana maslahi makubwa sana kwenye umoja na mshikamano wa nchi yetu, kwa sababu sisi popote hapa Tanzania ni nyumbani. Vile vile watu wa Kilimanjaro wana maslahi makubwa sana na diplomasia ya kujenga mahusiano na nchi zinazotuzunguka, kwa sababu sisi kwetu hizi nchi ni fursa ya kwenda kufanya biashara. Ndio maana Mheshimiwa Rais, Kilimanjaro inakupongeza sana kwa kujenga na kuimarisha mahusiano na nchi jirani zote ambazo zinatuzunguka. Ziara yako ya Kenya imefungua mpaka, watu wanachakarika, wanatengeneza fedha kweli kweli. Ukienda Kenya, Mheshimiwa Rais, lipo soko ambalo wafanyabiashara wengi ni Watanzania kuliko nchi nyingine yoyote. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kodi lazima ilipwe, na hujawahi kusema kodi isilipwe kwa mujibu wa sheria, lakini kodi sasa hivi inalipwa bila manunguniko. Umeingia madarakani, umeleta matumaini makubwa sana. Watu wanalipa kodi bila kuhisi kwamba wananyang'anywa fedha zao. Ndio maana Mheshimiwa Rais, Kilimanjaro itasimama na wewe. Sisi tumeona kazi ambayo imefanya ya kufungua fursa za kufanya biashara mahali popote, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama mbunge wa Rombo, mimi nitaeleza yale yaliyofanyika, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, na fursa nyingi za kuongea. Kubwa Rombo ni fedha shilingi bilioni 10 ambazo zimewekwa kwenye bajeti kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji wilaya na jimbo la Rombo. Tunashukuru sana serikali unaiongoza, bajeti hiyo imepitishwa chini ya uongozi wako. Waziri wetu Aweso amefika Rombo. Tuna matumaini makubwa kwamba tatizo la maji ambalo kwa kweli sasa hivi ni kubwa sana Rombo litaisha chini ya uongozi wako, pengine hata kabla miaka 5, kabla tarehe 2025 haijafika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana vile vile kwa fedha za TARURA, na nitalielezea hilo kwa muktadha wa Wizara ya Kilimo. Katika ilani vile vile kuna barabara ya kibiashara na kiusalama kutoka Holili kwenda Tarakea. Tunashukuru sana, chini ya uongozi wako fedha zimetengwa katika bajeti ya mwaka huu. Na vile vile napenda kutoa shukrani za dhati Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wakazi wa Rombo wote, na nadhani kwa niaba ya watu wote ambao wanaelewa kinachoendelea. Fedha hizi za kusukuma maendeleo juzi ulizozitoa ambazo umezigawa, na Mheshimiwa Ummy ametuonyesha kila mtu, kila mwananchi unaweza ukaingia kwenye tovuti kuona mgao ulivyo wa haki na Rombo imenufaika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huo. Sasa kama waziri, Mheshimiwa Rais, nimetoka Ruvuma juzi. Wananchi wanashukuru sana kwa juhudi ulizofanya za kufungua masoko kwa ajili ya watu kuuza mazao yao ili msimu unaokuja waweze kuuza. Sasa hivi nimekuta mahindi yananunuliwa kwa bidii kule Ruvuma, yananunuliwa kwa bidii kule Rukwa, na masoko yamefunguliwa Kenya, Sudani ya Kusini kwa ajili ya mahindi na biashara nyingine. Na ndugu wananchi, labda mjue tu, chini ya diplomasia ambayo tumeanzisha kwa mara ya kwanza, tuna kampuni kubwa ya Kenya ya Twiga inakamilisha utaratibu wa kusaini mkataba wa kununua unga wa mahindi, sio mahindi Mheshimiwa Rais, unga wa mahindi kwenda kuuza kwenye supermarket za Kenya. Tunashukuru sana diplomasia hiyo iliyotufikisha huko. Kilimo cha ndizi, nachagua mambo machache ambayo yanahusu mkoa wa Kilimanjaro vile vile Mheshimiwa Rais. Kilimo cha ndizi hapa nchini kimekuwa ni kilimo zaidi kwa ajili ya chakula, biashara yake haijapata kuwa nzuri sana na bei ya ndizi imekuwa ikisuasua sana. Sasa hivi utaratibu umewekwa, tumefungua masoko ya kuuza ndizi kama matunda, na mzigo wa kwanza umetoka Moshi kwenda Kenya chini ya kampuni ya Twiga.
Na makampuni mengine tumealika kuhakikisha kwamba biashara ya ndizi inaongezeka nchini, kwa sababu wakulima wa ndizi sasa hivi kwa kweli wanaona ni tabu sana. Unalima ndizi unaona kama ni chakula tu, kipato kinakuwa ni shida kwa ajili ya kuweza kujikimu. Mambo ya ushirika nchi nzima, Mheshimiwa Rais, tunapambana nayo. Tuna mifano mizuri sana hapa nchini. Kule Kahama sasa hivi bei ya pamba, Mheshimiwa Rais, bei ya pamba, bei elekezi ilikuwa shilingi 1050. Lakini kwa sababu ya chama cha ushirika cha Kahama kiliamua kununua na kwenda kuuza huko nje pamba chenyewe, kimeweza kutuonyesha bei ya pamba ilivyo nzuri. Sasa hivi kilo moja ya pamba imefika shilingi 1700 kwa sababu ya ushirika hapa nchini. Na yule kiongozi wa chama cha ushirika cha Kahama ambaye chini ya uongozi wako ameteuliwa kugombea ubunge wa Kahama sasa hivi, tumemwalika kuja Kilimanjaro hapa, ataanza kuendesha semina kwa ajili ya kurudisha tena KNCU ili nayo KNCU iweze kufufua zao la kahawa pamoja na mazao mengine hapa nchini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumefungua soko jipya. Mwenzangu kutoka Same alikuwa anazungumza kwamba Wachaga tuliwafukuza kwenda Upareni. Mheshimiwa Rais, tumewafuata kule Upareni kununua tangawizi. Juzi kontena la kwanza limeondoka hapa Tengeru kutoka Same kwenda Ukraine. Kwa tunaanza kufungua biashara ya kimataifa kwa ajili ya kuuza mazao kama hayo, kwa sababu Wapare vile vile tunawapenda sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako. Kwenye kilimo kuna mambo mengi sana. Kuna swala la umwagiliaji kwa mwenzangu wa Mwanga, tumepeleka zaidi ya bilioni 1 sasa hivi na mradi unakwenda vizuri. Yale mafuriko yaliyosababisha kuharibika kwa miundombinu ya umwagiliaji hapa, tulileta hela za dharura kwa ajili ya kuimarisha taratibu kadhaa zilizofanyika kule. Sisi tunashukuru sana. Narudia tena kusema Mheshimiwa Rais, kwa sababu shughuli zote zinazofanyika hapa hata za kilimo zinategemea sana biashara, na kwa jinsi ulivyorudisha sana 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 imani ya wawekezaji na wafanyabiashara, Kilimanjaro daima itasimama na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais.